Kama ulivyoshuhudia ndicho kilichotokea. Dakika 90 zimemalizika kwa Young Africans kupokea kipigo cha mabao 2-0 mbele ya Al Ahly, mafahali wa soka barani Afrika. Lakini si hivyo tu, ni magwiji wa soka nchini Misri. Tuna wadau ambao natamani tuzungumza nao usiku huu hapa jijini Dodoma. Fahamu tu ya kwamba mechi hii tumeitazama tukiwa hapa Dodoma na ni influencers wa Tanzania Sports ambao ni Young Africans, Simba pamoja na Azam ambao kwa umoja wao wamekuwepo hapa kwa ajili ya kufanya hamasa kuelekea mashindano ya AFCON nchini Tanzania mwaka 2027. Lakini kitu cha kustajabisha ama cha kushangaza ni kwamba wengine wanalalamika, wanasema kwamba walikuwa na makubaliano ya kwamba Simba Sport Club watawasapoti Yanga, lakini tofauti na hapo mambo yamekuwa vice versa baada ya Yanga kupokea kipigo cha mabao 2. Hapa ni Mnandi Junior, huyu ni gwiji wa soka kabisa ambaye mwanzo aliniambia kwamba yeye kwanza mwanzo aliahidi ya kwamba watakuwa pamoja na mashabiki wa Yanga kwa sapoti, lakini baada ya game kutamatika na Yanga kupokea kipigo, tukasikia nyimbo zikisema uzalendo umetushinda. Sijui ulikuwa ni uzalendo wa nini, kupokea magoli mawili Yanga ama ulikuwa uzalendo wa nini? Bwana Mnandi, mambo ni aje?
Ah, freshi, habari za majukumu.
Bwana fresh kabisa, uko poa lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Bwana, wanasema Waswahili ukiona mwenzako kanyolewa zako tia maji.
Ah, hiyo ni sawa lakini sio kwa Simba Sports. Simba Sports ni timu tofauti sana. Yaani ina daraja tofauti na vilabu vingine vyote vya Afrika Mashariki na Kati. Sisi ni Simba au wengine watakuwa wanajichagulia maeneo yao ya kuishi. Sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Sisi Champions League ndio maisha yetu. Unajua tumekosa ubingwa misimu minne. Sawa, ukiacha huu wa tano ndio umeanza sasa hivi. Ndani ya hiyo misimu minne sisi yote tumecheza quarter final. Na msimu unaofuata tumecheza finali katika msimu wao wa nne wa ubingwa ambao walicheza finali ya kulisiti. Sisi hatujalisiti. Sisi toka tumeanza mpaka kwenda finali, lakini wenzetu walitoka klabu bingwa mashindano yakawashinda, wakarudi kwenye shirikisho ndio wakalisiti wakacheza finali. Kwa hata finali zetu kwamba zina utofauti. Finali yetu ilikuwa na ubora na uzito zaidi kuliko ya kwao. Kwa hiyo mimi naamini binafsi msimu huu wao mpaka sasa ndani ya michezo mitatu wana alama nne, lakini wamescore goli moja tu. Haya ni maajabu, timu kubwa ambayo inaonekana ina alama nyingi lakini haina magoli. Yaani goli ni moja, na maana inaonekana goli lenyewe la kupapatu papatu kilo moja, kwa sababu ukiangalia National Ahly ndani ya michezo mitatu wana alama zao saba, lakini wana magoli yao saba, yaani mzani umekuwa sawa sawa. Alama saba magoli saba, yani mzani umebalance. Lakini nyuma mwiko alama nne goli moja, manake wanaonesha kabisa watafika mapindi hawatopata goli na alama zao zinaweza zikabaki hizo au wakaziongeza alama nyingine tatu, kwa sababu kuna Mwarabu mmoja anauza mitumba pale Algeria, huyo nina wasiwasi waweza wakamalizana naye pale New Amaan Zanzibar, lakini huyo ambaye anageuka nayo sawa, mfarao kutoka Misri pale niliwaambia kuna kile kitoto kile kinachopaka paka bleach kama Pacome kile kimashuhuri kile ni hatari kile kitoto ni balaa. Leo umemuona pale Mwamnyeto kalamba nyasi, anajifanya mimi Jobu kalamba nyasi. Yani mimi niwaambie kabisa kwamba yule mtoto atakuja kuwafanya kitu kibaya sana pale New Amaan Zanzibar. Wao wanajua kupaki basi. Sasa hapa sio basi. Hapa akapaki magorofa akiwa atakufa.
Bwana, pengine kikosi cha Yanga unahisi kwamba leo wamefeli wapi ikiwa wachezaji wao wote wa kutumainiwa kama Okello ambaye walimleta, lakini pia forward wao ambaye walimsajili hapa ambaye alikuwa ni wakimwimba sana kulingana na ubora wake aliokuwa nao. Leo ubora wake haujafua dafu. Unafikiri labda pengine wamefeli wapi watani zako ambao wamekuwa na ubora kwa misimu kadhaa wakiendelea kuwataabisha sana Simba Sport Club?
Hawajafeli. Mimi niwapongeze kwanza, wamepambana kufungwa goli mbili kwa Waarabu, maanake kama vile wameshinda, sababu Ahly sio mtu wa kawaida. Daraja la nyuma mwiko alifanani kabisa na Ahly, mbingu na ardhi.
Lakini wanasema Lakini wanasema wao toka asubuhi ya kwamba Al Ahly wanaiogopa Yanga.
Hayo ni maneno ya mdomoni. Unajua siku zote maneno kama ingekuwa yanaumba, basi kila kitu kingekuwa kinaenda kama wanavyotaka wao. Yaani wao wanalazimisha kuwa wakubwa. Wewe uko nafasi ya 12 barani Afrika. Ahly yuko nafasi ya ngapi Afrika? Mtu yuko nafasi ya kwanza Afrika, kakuzidi nafasi 11, alafu unasema kwamba wewe una uwezo unaenda kumfunga. Mbona maneno hayo aseme Simba? Simba na Ahly wametofautiana nafasi nne tu. Huyo ndo ana haki ya kuzungumza. Wewe nyuma mwiko nafasi 11, alafu useme wewe na Ahly sawa. Maanake huko ni kumkosea heshima. Ndio maana nakwambia leo kwamba ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Ahly wametengeneza heshima kuwafunga kama siku ya Ijumaa ilivyo, sababu siku ya Ijumaa rakaa zake ziko mbili tu. Kwa hiyo wametimiza ibada ya Ijumaa leo. Mbili tu zimewatosha, wanawasubiri sasa tarehe 30 kukutana nao New Amaan Zanzibar.
Wao wanasema ya kwamba baada ya hapo sasa wanakuja kukutana na Al Ahly Zanzibar New Amaan, ambapo wanasema historia ya timu ya Yanga ilianzia pale la wanasema kwamba uwanja wa New Amaan pale hatoki Mwarabu yoyote yule. Unaiona kwamba hili litakwenda kutimia mbele ya Young Africans ama pengine ni kutapatapa ama kugaagaa?
Mimi nikwambie siku zote ngariba achagui sehemu ya kutahiri mwali. Walikuja kukutana na Pyramid hapa 2019 baada ya kutolewa na Zesco ya Zambia kwenye hatua Zile za mapita klabu bingwa karudi shirikisho akakutana na Piramidi. Wakawapeleka Mwanza, wakasema kwamba Simba wanatufanyia vitu tofauti hapa kwa Mkapa, inabidi tukimbie twende zetu Mwanza. Wakaenda Mwanza akapigwa chuma 2-1. Na Piramidi ndio kwanza anajitafuta. Sio sasa hivi ambaye kashakomaa na ubingwa wa Afrika kashabeba, alikuwa anajitafuta. Kala chuma 2-1 pale pale Mwanza kwenye uwanja wenye matuta. Sawa. Kwa hiyo Mwarabu kokote unakompeleka analianzisha. Kwa hiyo naamini kumpeleka Mwarabu New Amaan Zanzibar sio sehemu ya yeye kusema kwamba ataenda kupata matokeo. Yule alomfunga Farabat pale alimfunga kimipango mipango tu kwa sababu ya muamuzi. Lakini mechi ilikuwa imeisha kwa sare chuma 1-1. Lakini ninavyomjua Ahly na kashapata alama tatu pale kwake. Kashawaona jinsi gani timu yao inavyocheza. Sababu Yanga ameongeza wachezaji, nimeona kuna mtu anaitwa Sida Balo, si Balo ile, sijaelewa vizuri. Lakini kuna mchezaji anaitwa Dipu. Yule mimi ndo kwangu nimemchukua kama kivutio yani. Sababu Dipu ni dawa moja inatafutwa sana ya kuua magugu. Kwa mimi binafsi hapa sasa hivi nikitoka hapa sasa hivi napiga simu kwa engineer, nikimkosa engineer nitamtafuta Ali Kamwe, nikimkosa Ali Kamwe nitamtafuta Arafat Haji. Nataka niende kwenye gala lao pale nikapate chupa za Dipu hata 10. Ingine niweke hata stock kwa sababu ni dawa nzuri sana, inaua magugu lakini pia inaua mpaka wadudu. Kwa hiyo ni dawa ambayo inafanya kazi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ile Dipu nimeielewa, muda wowote naweza nikaenda kujipatia pale hiyo dawa.
Mechi ya watani zenu imetamatika leo tayari, mechi ya ugenini. Kesho ni zamu yenu mkiwa ugenini. Nini hasa ambacho unakiona? Chama peke yake atatosha kuifanya Simba itengeneze rekodi mpya na kubadilika kutoka kwenye mfumo wa kupoteza hadi kwenye kushinda?
Wewe sio Chama, unaambia Simba wanafanya usajili wa kikatili. Usajili huo hagusi mtoto wala hagusi mwanamama. Usajili huo wa kiume tu. Kuna chuma kingine huko saizi kinadondoka huko.
Lakini ndio mbwembwe za Simba hizi.
Sio mbwembwe za Simba, nisikilize mimi.
Simu yote huwa mnasema hivyo bwana Mnandi.
Bwana, nisikilize mimi hapa. Simba mpya inakuja. Sio, unanielewa kwa makini? Simba mpya inakuja. Hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 maandamano yanaweza kaanza mapema. Sawa eh? Sisi sio kama baskeli ya miti. Watu wanakutangulisha afu baadaye wanakupita. Sio Simba. Simba sisi tukiacha tu yale maneno maneno yetu hapa na pale, viongozi wakitulia pale, mipango ikikaa sawa sawa, sisi anapigwa yoyote. Sawa, sisi hatumletee Sevilla, tuletee Barcelona hapa na kufa kwa Simba Sports. Sisi wenyeji wa hizi kazi, yani sisi hatubahatishi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka hapo kesho ushindi mnao.
Tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu, lakini binafsi kwa usajili ambao umefanyika kwenye dirisha hili dogo, binafsi tuombe Mungu. Mimi naipa ngoma 50-50.
Mwanzo mlisema kwamba shida sio wachezaji, shida ni viongozi. Unahisi kwamba shida tayari imekwisha kuisha bwana Mnandi?
Tayari shida inaenda kutatuliwa kwa sababu baadhi ya zile sehemu ambazo zinazovuja wameshaziona na tayari wametafuta njia ya kuzinusuru. Kwa hiyo naamini muda wote Simba itakuwa mikono salama.
Mangungu sasa anafaa.
Kufanyaje?
Mangungu sasa anafaa baada ya kusema kwamba hafai tena.
Hayo maneno utazungumza baada ya timu kuona kukaa sawa sawa.
Mkifungwa mlaumu Mangungu tena.
Naomba unisikilize. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, kwa sababu kikubwa watu hawalalamiki Mangungu kwa ajili ya kufungwa tu. Ni mtu ambaye hatoki na kuwajulisha wanachama wake na mashabiki kwamba wapi wanakokwama. Na yeye kutoka kwenye like kuzungumza tu kawaida inakuwa ngumu, lakini kuna watu ukiwaita sehemu wao wana uwezo wa kwenda kuwafikishia taarifa huko walipo, kwa sababu sisi tunaishi na jamii, sisi ndio tunajua vitu vingi huko mtaani, na hata Simba ikifungwa sisi tunapokea simu nyingi. Oh, hapa imekuwaje tumefungwa? Ukiangalia mimi sio benchi la ufundi, mimi sio kiongozi wa klabu ya Simba, sawa, mimi ni mwanachama tu, lakini napokea simu nyingi kutoka kwa wadau, kwa sababu wanajua mimi ni maarufu ndani ya Simba na naizungumzia Simba kwa uweledi. Wanaamini kabisa kwamba mimi navijua vitu vingi pale ndani ya Simba. Kumbe kuna vitu vingine wanavifahamu wao wenyewe kule ndani, sio kila kitu sisi tunakifahamu. Lakini kama unapewa nafasi ya kujulishwa cha kule ndani, unaweza ukamwambia mshabiki, ukamwambia mwanachama, na yeye akapata kujua kwamba Simba yetu ina kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, pengine hata maneno yakaanza kupungua. Kwa hiyo mimi naamini binafsi, tusubiri tuone nini kitatokea, lakini naamini binafsi Simba inaenda kukaa kwenye njia na Simba inaenda kurudisha heshima yake. Kwa hiyo binafsi wao wenzetu wameshatangulia, sisi gari letu ni kesho. Pamoja tunaona gari letu sisi halijakaa sawa, wao gari lao linaonekana limewaka, lakini wao gari lao ni bovu zaidi pengine kuliko gari letu sisi. Sababu sisi sawa tumeruhusu goli tatu, lakini tumescore goli moja, lakini wenzetu wao wamescore goli moja, lakini hawajaruhusu goli. Lakini ile goli moja ulilopata dakika 260 brother, goli moja, michezo mitatu, timu ya mpira au magoli hamna. Ule mchezo wa kugonga kwenye ukuta. Yaani magoli yapo lakini umefunga goli moja dakika 260. Ni aibu.
Tumaliza na hili Mnandi, usiku wa deni haukawii, tukupatie ama tukuombee subira kuingoja mechi yako ya kesho ya Simba Sport Club.
Binafsi tunaiombea dua timu yetu, tunaombea dua wachezaji ambao wametambulishwa dirisha dogo na hao ambao watabaki kusapotiana na wenzao. Mimi naamini Simba mpya itarejea na sisi kama mfalme wa nyika, mimi na wadau wangu wote ambaye ni maifluencer wa Simba Sports ambaye tunapambana kuitetea klabu yetu. Mimi naamini muda wa kuanza kuongea huku tukitamba, maana tunatakiwa tuwekee ulinzi, kwa sababu sisi binafsi tuna maneno yanakera Simba inapokuwa inashinda. Sababu mtu kala chuma mbili alafu mimi kesho mtu kala goli tatu pale na timu yangu hiyo bado haijakaa sawa, gari haijawaka, mtu kala tatu. Mimi binafsi kesho inabidi nipewe ulinzi kwenye kuzungumza. Siwezi kuzungumza hivi kawaida, lazima niwe na ulinzi. Sio maneno yetu sisi yanachoma. Sisi hatunaga ahadi za ajabu ajabu. Wenzetu wameweka ahadi, tayari tumeanza kuzitimiza.
Mwingine hivyo ndo tunamtafuta saizi, kama kuku wako kapotea kwenye banda kaogopa kuchinjwa, ndo anatafuta tafutwa. Akikamatika hata asubuhi naye ahadi yake itatimia hapa hapa Dodoma, kabla hatujarudi Dar es Salaam. Na wao sisi kwetu hatuna mtu aloweka ahadi. Naamini sisi binafsi tunaamini ule ni mchezo wa mpira miguu, ni mchezo ndio dakika 90, yeyote atakayokaa sawa sawa anaenda kupata matokeo. Kwa mimi naamini binafsi wana Simba tuiombee dua timu yetu, lakini naamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho tunaenda kupata matokeo.
Shukrani sana bwana Mnandi.
Asante sana.